Pita pasipokuwa na jambo lolote, na paliposemewa sana na wanazuoni, maneno yao ni mengi sana. Isa ibn Maryam alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema lidu lilmaut, zaeni kwa ajili ya kufa, wabnu lilkharab, na jengeni kwa ajili ya kubomoka. Yani mwajizalia bure tu, kuzaa kwenu ni kwa ajili ya kufa tu, anasema Isa ibn Maryam. Na mwajenga majumba yenu lakini kwa ajili ya kubomoka, wala si kwa ajili ya jambo jingine. Haya ni maneno ya Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo maneno ni mengi yaliyozungumzwa juu ya kuusemea ulimwengu, ulimwengu ambao kwamba ni mahala pa kupita pasipokuwa na maana yoyote. Watu waliokuwa na akili wameupa nyongo ulimwengu, wakaupa mgongo ulimwengu, hawakutazama ulimwengu na wakausemea kwa maneno mengi sana ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu ni wazishi, tujitahidi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mema ambayo jumla ya maisha namna tano. Haya tatu, namna tatu ndio nataka kuzungumza kwa ufupi fupi. Namna ya kwanza ni maisha haya ambayo sisi tunaishi leo hapa ulimwenguni. Haya ndio maisha. Tunafanya kazi zetu, tunafanya mambo yetu, kila mmoja na jambo lake. Ni maisha ya kawaida, na maisha haya ndio yaliyozingatiwa na Mwenyezi Mungu, watu wafanye amal, wafanye ibada, wafanye shughuli zao za kiulimwengu, lakini wafanye na ibada, kwa sababu watakwenda katika nyumba ambayo hakuna kufanya kazi. Nyumba hizo mbili unalipwa yale ambayo umeyafanya katika nyumba hii ya mwanzo, hii ya ulimwengu hii. Huko ni kulipwa tu, wala hakuna kufanya kazi. Inategemea umefanya kazi ya namna gani ndani ya huu ulimwengu, na kazi ile ikawa imempendeza kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha baadaye ndio uende ukalipwe katika hayo maisha ya aina mbili, maisha yanayoitwa hayatun barzakhia, yani maisha ya barzakh, ya sehemu ambayo uko kizuizini, uko katika sehemu ya kizuizi. Wapi sehemu ya kizuizi? Sehemu ya kizuizi ni pale unapotiwa katika kaburi, uko katika maisha ya kizuizi mpaka wakati wa kufufuliwa, waishi pale. Haieleweki utaishi miaka mingapi, bilioni 6, trilioni 1, haieleweki. Ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ataumaliza ulimwengu lini. Kwa hiyo wewe utaishi pale katika kiasi ambacho Mungu amekadiria mpaka atakapomaliza ulimwengu. Je, maisha ya pale umeyatengenezea kuna lojistiki gani umezifanya kwa ajili ya kwenda kuishi wewe pale katika ulimwengu ule wa hayatun barzakhia, katika barzakh, katika ulimwengu wa kizuizi. Ulimwengu ule hakuna kutenda jambo lolote, ni ulimwengu wa kulipwa tu, kwa sababu ulimwengu wa kufanya amal ili uende ukalipwe ni huu tu, wala hakuna mwingine. Kwa hiyo huu ndio unaozingatiwa kuwa ni ulimwengu wa muhimu sana kwako wewe, kwa kufanya ibada mbalimbali, kujitahidi, kujiweka vizuri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na radhi na wewe, na baadaye uende ukaishi vizuri katika maisha hayo ya ulimwengu ujao. Na ulimwengu wa hapo una neema na una adhabu kwa mujibu wa ulivyoishi. Ukiwa katika kaburi utakuwa ima kama ni mtu mwema utapata neema, na kama ni mtu mwovu utapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushie na adhabu ya kaburi. Lakini baada ya hapo kuna maisha vile vile ya kufufuliwa. Ni mwendo mrefu sana. Kwa watu wa dini waliosoma wa aina zote tu wanaelewa ulimwengu wa kufufuliwa ni ulimwengu mrefu, sio ulimwengu wa kipindi kifupi. Ni ulimwengu mrefu. Hebu fanya mahesabu tu kwamba siku moja kama mwaka, siku moja na mwaka mmoja na siku 360. Sasa siku moja kama mwaka, sasa itakuwa mwaka mmoja ni vipi? Ni miaka mingi sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuwafufua waja wake, kutalia lile baragumu la kufufuliwa, kisha watafufuliwa watu baada ya miaka mingi sana, kila mmoja na kivyake. Alafu watu watakaa sana, wanangojea kuhesabiwa, wanangojea matendo yao waliofanya, walioyatenda katika huu ulimwengu tunaosemea sasa, yapimwe matendo yao katika vitanga viwili vya mizani, kitanga cha wema na kitanga cha uovu. Kisha mtu awe mtihani huo amevuka, kisha baadaye ndio ajitambue mtu ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni. Kwa hiyo utakuta ulimwengu maelezo yake ni marefu sana. Watu watakaa mpaka watapata tabu, watawaendea mitume wamwombe Mungu ili Mwenyezi Mungu afanye wepesi siku ile. Tuache hapo kwa sababu hapo ni parefu. Kisha kuna kuwa na ulimwengu wa kwenda peponi au kwenda motoni. Huu wa peponi hauna wasiwasi, maana huwa neema, lakini huu wa motoni ukoje? Huu wa motoni ni ulimwengu mbaya sana. Ni ulimwengu kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kila zinapoiva zile ngozi za watu wanaochomwa katika ule moto wa Jahannam, Mungu anasema tunawabadilishia ngozi nyingine mpya ili waendelee kuonja adhabu. Si kama tayari ule ulimwengu Ule moto uliowaunguza basi umeushaunguza vitu vimekwisha. Maana hata kuni unapoitia jikoni au mkaa ukiutia jikoni utafikia mahala utakuwa ni majivu, mambo yamejiishia. Lakini sio mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu utatiwa motoni, kisha utakuwa umechakachika, alafu unarudishwa tena upya, na kwa mtu anaanza tena upya, anakuwa ni yule yule, anaanza tena upya. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Hiyo ndio mambo ya hapo. Kisha watu watamwendea kwa adhabu zilizomo ndani ya huo moto, watamwendea yule bawabu wa pale, kolokoloni wa pale, askari wa pale, bwana tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutusahilishia mambo yetu katika moto. Umezidi mno moto kutunguza. Hata wajibu kwa ghadhabu miaka 1000. Na mwaka 1000 rudi katika mahesabu yangu, siku moja ni sasa na mwaka wa dunia. Sasa miaka 1000 hata wajibu kwa ghadhabu. Akija akiwajibu basi siliwe zuri, basi hilo jawabu. Umekaa sana miaka 1000 hujatujibu, hatujibu vizuri. Anawaambia isalu rabbakum, muombeni Mungu wenu. Si ungetuambia toka pale mwanzoni, tungemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nao watamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hata wajibu miaka 1000 pia. Kisha baadaye atuambia ihsau fiha wala tukallimun, dhalilikeni humo humo ndani ya moto wa Jahannam, msinisemeshe. Kwa hiyo utaona maisha ya kule ni maisha magumu sana. Namna ya kuyatengeneza yawe mema ni kujitengeneza katika ulimwengu huu tulionao kwa kutenda amali njema na kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mwenye tabia nzuri. Unaweza ukaashiriana na watu, ukatangamana na watu kwa tabia nzuri. Kinachoharibu watu katika maisha ni kuwa mtu anaishi alafu hajitengenezi kuwa na tabia nzuri, hana maadili, amekuwa ni mtu anajifanyia mambo atakavyo, anakiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaishi na walimwengu wenzake vibaya. Hayo yote ni katika maasi. Kule kuishi na wenzako vibaya katika maasi vile vile, hawapendi wenzake, hayo yote katika mambo mabaya. Kwa hiyo turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisirefushe maneno mengi, ila tuzingatie tu kwamba tuko katika ulimwengu wa kutenda amali, ulimwengu wa kufanya matendo yanayomridhisha Mungu ambayo yatakusaidia wewe katika ulimwengu ujao, ulimwengu wa maisha ya kuzuiliwa, lakini ulimwengu wa kufufuliwa na ulimwengu wa kuingia peponi au kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atujalie, atutengenezee mambo yetu yawe mambo mema, na ajalie yote tuliyoyafanya hapa yamwendee mama yetu huyu. Mwenyezi Mungu amrehemu na amghufirie, na ajalie kabri yake kuwa ni bustani katika jumla ya bustani za peponi. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma.